We? Hawa Samari.
Kwa hivyo unasema uliamuka ukapata asubuhi kumevunjwa.
Mimi nilipata kumanini. Kwanza venye niliingia huko nikapata hizi glass.
Na hiyo saa yenye unasema hao wakina Marcus walikuja hapa wakapata kufunga ilikuwa saa ngapi hiyo?
Hiyo usiku
Ulisema walikuja, si unaniambia walikuja, wakakuja wakapata kumefungwa.
walikuja wakapata kumefungwa na mimi waliniambia
Na kwani wanani wanakuanga na ufunguo? Nani anakuwa na ufunguo? Mna watu wa ufunguo mnakuanga nao wapi?
kila mtu anakuwa na funguo.
Na ufunguo yake.
Kila mtu ako na funguo yake hapa.
Kwa hivyo hata huyu mnamuita aje huyo?
Nani?
Huyo.
Jesse.
Jesse pia kuna kifunguo.
Jesse, kila mtu Jesse, Marcus, Jesse na Marcus na mimi tuko na funguo.
Mm. Mhm.
Mtu ananga funguo za huko ni Alvin.
Okay.
Huyo
Aha.
Mm.
mwenye tunafanya hivi.
Okay.
Unaona?
Okay.
Peter alikuanga na funguo kabla atoke kazi, tukamuitisha funguo.
Okay.
Unaona? So
Mm. I think itakuwa vizuri pia.
Okay.
Afande.
Hii sasa afande, hawa watu lazima ni watu wanamjua vizuri.
Mhm. Ah,
Juu unajua hakuna kitu inaibiwa tu kuibiwa.
hakuna.
Mwizi kwa lazima ni mtu amekuwa akikuja hapa na akawa amesoma vizuri hawa na anajua masaa yao wanafungua na masaa ile wanafunga.
Mhm. Na amesoma na najua. Mm.
Sasa kitu inanishangaza ni eti sasa inaitwa aje huyu nani hapa in charge wa hapa, yani caretaker.
Aha. Mhm.
Lazima akuwe anajua kitu kwa sababu ni kama waliiba.
Aha.
Although sasa wameiba vitu za kupita kwa mlango ndogo, unaona?
Mhm. Mhm.
So hiyo kumaanisha lazima tu ni mtu amejulikana hapa na lazima alikuwa na ufunguo, lazima kuwa na connection kwa sababu hata kama ni nini, najua mtu anaweza kuja kufungua yes ameingia, ama anaweza time mtu aingie na yeye kwa mlango, si ndio?
Mm. Amejulikana. Kuna connection. Mm. Mhm. Mm.
Lakini akikuja kuingia sasa, akishachukua chenye anachukua, unajua anaweza kuja pate mlango imefungwa. So lazima huyu ni mtu alikuwa na funguo.
Yes, yes. Hakuna information, hakuna kila kitu. So Samaritan, na unajua Samaritan uko na madui wengi wewe. Eh?
mimi ni kweli, lakini sasa mtu kuniibia kompyuta, ananiibia mashine.
Wewe sasa wewe pia
Unajua wangeiba kompyuta. Unajua mtu mwenye anataka kuibia, anaibia kompyuta kuna kitu yenye anataka.
mm,
Unaona? Juu sasa kompyuta, mtu kuniibia kompyuta, ananiibia, hii ni kuniangamiza baba.
ni kuangamiza.
Hii ni kunimaliza. Juu hata zile job zote tumekuwa tukifanya zingine sijakuwa nikiweka online, nimekuwa nimeziweka kwa hiyo kompyuta zote zinaonekana zimeenda. Sasa ndaanzia wapi officer? Si mnisaidie tu at least tuone kama mtu hizo vitu mmechukua muone kama mnaweza pata fingerprints.
Usijali. Wewe wacha tuone vile tutakusaidia, ni sawa? Mm.
Hii tutafuatilia tu, tutajua namna gani.
Mm.
Sasa ile kitu inashangaza ni eti sasa zote stima, kwa hivyo waliamua kwanza stima wakatoa kabisa.
Yote imekatwa huku, huku hakuna stima.
We
Sasa hizi waliiba watapeleka wapi? Si wangebeba mpaka hizi viti. Pengine alijua
ofisa,
Yes.
sasa hapa mtu angekufanyia follow up.
hebu kuja kidogo. Sasa
Mm.
hii nini, itabidi tupige hesabu yetu, si unajua venye tunafanyanga.
Aha. Mhm.
So huyu jamaa lazima kuna watu wamehusika na lazima kuwe ni watu wanamjua, si ndio?
Mhm. Ni watu wanamjua because Aha.
So inatakana tujaribu kuona venye tutafanya ile operation.
Mhm.
Ujipange. Kitu kwanza yenye mimi naona si ni plot, tuseme kwa mfano kama kuna huyu caretaker.
Mm, mm.
Unajua kuna venye kitu inaweza bomolewa hapa na ikuwe kama kuna, si ndio?
Bila knowledge ya caretaker. Ni kweli, ni kweli.
So kitu ya kwanza uchunguzi wetu tutaanza na hii plot, tuhakikishe tumeona caretaker.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Atuambie yeye anafanyanga aje kazi.
Mm.
Kitu ya kwanza ama atuambie masharti ya ile management yake hapa ni ile venye sheria zao ni gani.
Mm. Yes, inaenda vipi? Ni kweli.
Tutajua kama ni mtu anaweza kuwa amehusika.
Mhm.
Juu hakuna vile unaweza niambia mtu anaweza fungua hii studio akuja abebe hizo vitu zote atoke nayo mpaka afungue hiyo gate.
Mm. Mm. Hiyo ni inside. Mm.
Unaona?
Uh,
Lazima ni mtu ako na ufunguo ama ni deal imepigwa na mtu mwingine.
mhm.
Si unaelewa hii mambo hiyo unajua. Si unajua venye tunafanyanga.
So
So itabidi tupeleke kwa huyo ndio sasa tuone.
caretaker tumuone, tumuoji.
Samaritan, hebu kuja kidogo. Sasa si nataka tufanye kazi yetu na venye ninaona kuibwa, obvious vitu zimeibwa, si ni kweli?
Mm.
Na vile tunaona sasa tunataka tujue venye tunafanya kazi yetu, kwa sababu kitu ya kwanza wamesema kuna hawa vijana wako na ufunguo, kila mtu ako na ufunguo yake, ukiaccept tu mmoja. Umesema mmoja anaitwa nani ndiye aliye ndiye ana ufunguo,
Alvin ana
Alvin.
hao wengine wako na ufunguo.
ufunguo, wote wako na ufunguo.
So hizi vitu ndio ziibwe hapa. Kitu ya kwanza huyu mtu alikuwa na ufunguo. Juu unajua plot kama kila mtu anakuanga na ufunguo, hakuna venye mtu unaweza toka tu kwa stranger ukuje ufungue mlango ama upate tu mlango imekuwa wazi. Ndio unaweza pata iko wazi, labda mtu ametoka hajafunga, lakini huwezi niambia unaweza fanya operation yote mpaka tena utoke upate tu mlango iko, lazima kuna vile.
Mm. Uweze. Lazima.
So hapa tunataka tujue Caretaker kwake.
Mm.
Unanipata?
Mm.
Nataka tujue kwa caretaker, tumjaribu kumhoji.
Mm. Mm.
Kulingana na sisi tutaelewa chenye tunafanya. So tukishajua ni nini imeendelea, hapo sasa ndio tutakuwa na mwelekeo wa kufuata.
Mm. Mm.
Hizo vitu zingine tutaenda nazo station, tuenda tufanye uchunguzi wetu.
Mm.
So acha tuone venye itakuwa.
Mm. Na hawa vijana si wakuje? Au umesema mnashare kifunguo nao?
Wako wapi kwanza?
Huyu anakuanga na funguo.
Wako wapi? Ah, au wengine wako wapi?
Hao wengine wako wapi?
Kijana?
Jessee, hebu nani? Marcus alienda wapi? Si uliwaambiwa wakae huko nje?
Ulikuwa hapa nje.
Wako hapo.
Hawaibu waita wakuja haraka.
Hebu ndo waite.
Okay, nikushike kamera.
Ndo waite. Because sasa unajua Samaritan kila mtu ni suspect sasa.
Juu huwezi amini mtu tu useme ati tunaamini mtu.
Uwezi.
Lazima tuanze kazi na watu wenye wako karibu, hawa tuhakikishe tunajua ukweli.
We kweli, kweli.
Juu sasa unajua kitu ya kwanza, kama kila mtu ako na ufunguo.
Mm.
Na unajua hata saa zingine watu ni wakora, mtu anaweza hata fungua tu mlango na akuja baada ya bomoa hii nini.
Mm-hmm. Yeah, navunje.
Si ni kweli?
Yeah.
So unapata kwa sababu kitu najaribu kuona hii ni mchezo imefanyika. Juu unaona hii kafuli kukuja kubomoa na ni mlango inafungwa upande wa ndani ni ngumu sana, kwa sababu hapo lazima angebomoa makate.
Mm. Mm-hmm. Ni ngumu. Ni ngumu.
Unaona? Haya, na hiyo kubomoa na bomoa, maneighbors wenye wako hapa na wanasikia na si ati wanaona mtu mwenye unaona, ingekuwa ni vigumu.
Wangesikia. Aha. Vijana, hebu kujeni.
Hebu kujeni hapa. Yes, habari zenu bwana.
Marcus,
Niko
Mko salama?
si mgeni.
salama.
Si nilikutuma kuja na light, umekuja naye? Hebu kuja na hiyo light yenye nimekutuma.
Sawa.
Shika Jessee.
Huu mwingine wewe, mbona unakaa kaa nje?
Hebu kuja kaa hapo. Kaa hapo. Sikuja kaa hapo nani ama usikii tunakuongelesha?
Kaa hapo chini. Ni nini unazubazuba? Kwani unaogopa?
Kaa hapo.
Ukae chini.
We. Mwingine ako wapi? Wenzako wenye mnakuanga nao wako wapi? Kaa hapo nani?
Si ni wewe unaongeleshwa wewe. Ni mbona unakuwa mjeuri?
Kaa hapo. Kaa pande hii nani? Si ukae huku. Yes, habari zenu bwana.
Mtu wa kamera, hata wewe kaa chini hapo.
Kuja kaa hapa. Na wewe tunangojea. Yes, habari zenu bwana.
Salama.
Unajua mimi si mgeni kwenyu sana, kwa hivyo hata siwezi wauliza majina nianze kuuliza ati wewe ni nani, unajua nawajua.
Mm.
Hao ni watu tunakuanga na nyinyi, nikikuja kazi upande huu, nikikuja kwa studio yenu na waonanga.
Mm.
So siwezi anza kuwauliza majina ati wewe ni nani.
Mm.
Kitu nataka tu niwaulize. Nani afisa? Hebu nisongeshee mlango kidogo.
Yes.
Nauliza hivi, jana mulikuwa wapi nyinyi wote? Kazi yenu mliifanya jana aje, mlikamaliza aje jana? Naanza na hapo.
Ule ndio nilipigia simu.
Wewe Samaritan, unajua uko na kimbelembele sana lakini.
Nani, wacha na mambo mengi. Wacha mambo mengi nani.
Eh?
Wewe ulikuwa wapi jana? Wewe unakuwa na ufunguo hapa ndani? Wewe uko na ufunguo hapa ndani?
Yes.
Wewe uko na ufunguo. Haya, nielezee jana mkifanya kazi hapa jana mlimaliza aje? Nani alifunga mlango? Nani alikuwa mwisho kutoka hapa?
Jana tukitoka, tulimalizana tatu kufanya kazi. Ya tulikuja huku kuangalia video nini. Tulikuwa na Marcus. Tulikuwa si watatu, tulikuja kuangalia nini tulikuwa tumekuja
Sikusikii kitu tunaongea nani? Hebu ongea sauti, hivyo ndio tunaongeanga. Hatunasema?
Tulikuwa tumekuja ku premiere video. Sasa tukafuta ku premiere video si tukafunga. Samaritan akatupigia akatuuliza kama ame premiere video. Tukamwambia yeye, lakini akasema anakuja kwa ofisi, sisi tukamwambia tunatoka.
Mkiwa na nani sasa?
Tulikuwa hivyo watatu.
Mlikuwa watatu?
Yeah.
Baada ya kumaliza alafu?
Tukafunga ofisi tukatoka. Yeah.
Hiyo ni saa ngapi sasa?
Ilikuwa kitu saa 2 saa 3 hapo hivyo.
Ya usiku.
Yeah.
Aha, alafu ikakuaje?
Saa asubuhi tukikuja saa ndio tunaona huko
Bado mlikuja tu wote ama unajua sasa unasema tu mki. Mlikuwa tu wote.
Hapana. Unajua saa kila mtu anakaa kwake. Kila mtu anakaa kwake.
Sasa nani alifika asubuhi akapata mlango imebomolewa?
Ni Samaritan alifika huko akapata mlango imefunguliwa.
Wewe ndio ulifika ukapata mlango imebomolewa. Oh, wewe Samaritan, sorry.
Samaritan.
Aha. Alafu Na nini? Jana si Samaritan ananiambia wewe kuna venye ulirudi nyuma wewe.
Mimi.
Ulikuwa unarudi kufanya nini?
Mimi kurudi au ni charger nilikuwa nimesahau.
Aha.
Charger. Yeah.
Na sasa venye ulirudi alafu ikakuwa aje?
Si nikachukua tu charger nikaenda.
Ukatoka.
Ukakuja ukafungua ukachukua charger ukaenda.
Yeah. Yes.
Aha, na baada ya kuko kumeibiwa.
Eh? Ah.
Wakati ulikuja kuchukua charger hakuna kitu ilikuwa imeibiwa.
Kila kitu ilikuwa. Yeah.
Aha. Na wewe?
Sikurudi mimi.
Au kurudi.
Ukurudi.
Niliambia after tumetoka sote watatu.
Mm.
Tulienda tu sote.
Mhm.
So kwa hivyo ni nyinyi wawili tu mlirudi. Pole kidogo afande kidogo tu.
Mm. Hata nakuuliza nyinyi vitu zimeibiwa hapa, si ndio? Na hata nyewe wenyewe mnaona, na ndio maana tumekuja. Sasa swali yangu ni vitu zimeibiwa, zimetoka, zimeenda, na nyinyi ndio mko na ufunguo. Kila mtu amesema ako na ufunguo wake. Samaritan ako na ufunguo wake, wewe uko na ufunguo wako, wewe uko na yako, wewe uko na yako. Sasa inakuwaje mlango? Unajua, acha nikwambie nani, msifikirie hii ni mchezo. Unaona hii kafuli hii. Na hata nyumba yenyewe vile tunaangalia pale ile mlango. Unaona hii mlango venye inakaa? Hii mlango huwezi kuniambia hii ni kafuli imefunga mlango, unaona? Huwezi niambia. Unaona hii mlango ikiwa imefungwa hivi. Hiyo nafasi iligongea wapi? Mlango ilibomolewa wapi? Hapo. Mlango ilibomolewa wapi ndio akabomoa hiyo funguo? Hebu niambie tu nyinyi venye mko hivi watatu hapa kumekaa hivi. Ingebomolewa wapi? Ndio funguo si inafungiwa nje. Kama ni ndani, uko ndani unaweza gonga, si ndio? Unaona mlango imetolewa, kafuli imetoka. Hii mtu anaingiza hapa mkono. Anaingiza hapa mkono namna gani ndio kuja ugonge nyundo? Si unaona ni mtu alikuja akafungua?
Uwezi, ni ngumu. Hiyo nafasi ni ndogo sana.
Ni mtu alikuja akafungua vizuri. Baada ya kumaliza kufungua, so akatuchezea, amekuja sasa unaona hapa? Ndiye amekuja amechukua nyundo, sasa ndiye amegonga.
Akafinya. Inaonekana imevunjwa.
Amebomoa kafuli ndio isifunguke. Unaona? Venye nakaa. Sababu hakuna ukiwa nje, hata hii ukiwa nje unataka kukata mlango ufungue imepotea, una take time sana kukata, si ni kweli?
Uwezi, ni ngumu. Ni kweli afande.
Una take time sana ndio ukate ndio ifanye nini?
Ndio itongwe.
Ifunguke. So hapo nataka mniambie mkiwa hivi watu watatu, nani amekuja akabomoa hiyo mlango? Kwa sababu unajua obvious tutajua na kila kitu tutapata. Unaona? Hamwezi kuniambia ati mtu unaweza kuja kubomoa ile mlango hivyo na itoke.
Tutapata?
Hiyo ni mchezo mnafanya kwa sababu hakuna venye unavyo. Hii kafuli hii, yes, hii kafuli si ati ni sawa vile unabomoa. Hii unabomoa ikiwa wazi. Si hata ndio maana imebomoka.
Yeah.
Ukigonga inatoka. Sasa hata hizi funga. Lakini kama ni kukata ukiwa hata nje uta take time.
Ni ngumu, ni ngumu.
Na hata hivyo kungeonekana pale kumebomolewa na wenye wanaishi hapo wangesikia mtu anafanya nini? Anabomoa. Lakini sasa nyinyi watatu,
Kwa hivyo ni mtu alitaka tuone tumefanya nini?
Aha.
Ni kubomolewa, imebomolewa.
Hebu leta simu yako nani? Simu yako uko nayo hapo? Leta hiyo simu.
Afisa simu tena.
Wewe leta simu, acha kuniuliza maswali mingi. Hebu toa password, si uko na password umeweka hapo. Leta hiyo simu.
Afisa
Marcus, nyinyi mnaingia tu mnaanza kuniibia serious.
Hata wewe toa simu yako wewe.
Marcus,
Yes.
Na utoe password.
unaweza panga hizo vitu zote mniibie vitu huko?
Mimi siwezi iba.
mara sama jana uli confuse kifusi.
No, nilifunga kufuli, nilihakikisha nimefunga.
Ndio
Siwezi acha hivyo, sita tena unaona hii ni ile lazima kifunguo itoke.
Hebu ilete hiyo yako kijana.
Marcus, ulikuwa umefunga mlango na nikarudi mimi mwenyewe. Nikafunga nini? Nika confirm juu nilikuja kuweka video premiere.
Hebu fungua hiyo WhatsApp.
Nasikia? Huyo nini anaitwa nani? Mother sijui one, Mother one, Mother one ni nani? Wewe ndio nauliza Mother ni nani?
mara rafiki.
Anaitwa Mother. Mother tu. Kwanza toa hiyo kofia, toa hiyo kofia haraka. Toa kofia. Na watu waambie watu wako wanyoe nywele. Anafanya tu naye kazi kwa ofisi. Unafanya kazi kwa ofisi ukiwa na nywele kama hiyo? Kwa nini unyoe nywele?
Jesse, huyu jamaa hapa naona mnaongea. Afande, tunaona pati wanasema ati kesho tupatane tupige hiyo mboka. Ni mboka gani? Mboka gani?
Wewe mboka gani mnapiga?
Mboka gani?
Kuna event kesho naenda kushoot.
Mnaenda, kuna event yenye anaenda kushoot bila Samaritan kujua?
Alikuwa ameniambia hiyo event.
Alikuwa amekwambia?
Alikuwa amekwambia.
Kwa hivyo unajua?
Iko hapo.
Kwa hivyo unamtetea?
Hata hawa wanajua.
Unamtetea?
Samaritan, usimtetee.
Hapana, ni kweli. Before I shoot kitu yote, si tunapo.
Usimtetee.
Basi situwacha, hakuna kitu, basi siwacha aende nyumbani. Basi tumwachilie aende afanye shughuli zake. Na sasa umetupea kazi gani?
Na unaonekana unawatetea. Kwa hivyo yeye alikuwa amekwambia wanaenda kushoot.
Unajua kitu yenye iko ofisa, kama mtu amekubali ni kweli ni kweli. Unaona? Kitu mimi siwezi ekelea mtu niseme.
Samaritan, unajua shida yako uko una kierere mingi sana. Sisi tunajaribu kukusaidia lakini unataka kazi yetu ikuwe ngumu, eh? Sasa kama tuwezi question staff wako, eh?
Sasa tunawahoji nini kama basi
Una
Okay,
kama
protect, eh?
umeniuliza swali na ndio nimekujibu. Si umeniuliza kama najua ni nani? Hiyo ni mtu mwenye tunaenda kushutia event.
Oho, sawa. Oho.
Kwa hivyo unatetea.
Hata nilimwambia ende atu represent juu mimi sitakuwa, juu tunahitaji tu kamera moja.
Kwa hivyo huyu mtu tukimpigia sasa atasema mlikuwa mpatani mfanye event.
Mnaweza mcall muone.
Eh?
Unaweza mpigia hata.
Ingine. Hata ingine ni wasichana tu. Kwa hivyo mna wasichana wengi.
Wasichana tu. Wasichana ndo wengi, hey.
Hebu rudisha hapa, rudisha hiyo picha. Huyo anasema nini? What it's?
It is
Ngoja rudisha, rudisha nyuma.
sijui it is related heart and a smile on my face that I write to this.
Nani? Ngoja. Naandika paragrafu mzima bwana. Aisha. Chapa Mabanjes. And then hapa anasema and my God bless and
May God bless and protect.
protect the Eastern. Huyu alikuwa anaongea vitu zake tu za nini. Ile ingine hapo tuone. Si.
Wanawake ndo wengi tu. Kijana, uko na joto sana, eh?
Pesa Eastern TV anaenda anagawia wasichana kabisa.
Eh? Au ni bibi zako? Umeoa wewe? Na uache kucheka.
Ah, tu
Umeoa?
sijaoa.
Hujaoa? Na hii hawa watu wote hawa ni wako? We mmoja tu?
Wewe fungua WhatsApp na ni umeweka password kila mahali, simu yake inakaa ni kama ile ni ya kucheza aviator bana.
Afisa, ni privacy.
We ni ujana tu inakusumbua.
Inakaa ni kama ya kucheza aviator.
Shika. Wewe na hebu fungua hiyo simu yako wewe.
Leta.
Nataka kuona hebu nataka kuona message. Endapo kwa fungua message.
WhatsApp ama ni message?
Nani wacha kunisumbua na hii simu.
Message, message, message. Sitaki WhatsApp, nataka message.
Unajua tuko serious hapa. Mbona unanisumbua na simu yako? Mbona unafanyia vitu kama?
Nataka message. Nataka kuangalia.
Fungua simu haraka unipatie simu. Kwani simu yako ndio utashinda nayo huyo tumeshamaliza yake bado unanizungusha. Hai?
Jesse, Eastern TV, missed call. Hii ni missed call ya jana? Hii missed call ni ya lini? Jesse, Eastern TV.
Ni jana.
Hiyo jana.
Eh?
Ya jana.
Ni jana.
Njana. Na hii masaa naona mmepiga nini, ulikuwa unajaribu kumtafuta.
Ni kadi nilimuuliza kama ameiweka vizuri.
Na sinaona ni missed call kama tatu, kwani ilikuwa ni historia ya kadi tu.
Hapo online, hapo online.
Eh? Hakuwa online, unamtafuta mara tatu. Afande, hawa watu mimi nawashuku. Hawa
Tuone.
watu mimi nawashuku hawa.
Hii ingine ameandika running sijui at 55 episode. Bomb ni ya nini hiyo nani?
Gani afisa?
Eh?
Gani?
Hii inasoma hapa. Hii ingine anasema kidogo arudishwe ushago. Ushago ulikuwa unaenda kurudishwa na nani huko?
Na mtoto.
Eh?
Mtoto wa dadangu.
Mtoto wa dada yako alikuwa anakurudisha ushago.
Na hizi picha umepiga hapa, hizo ni tools zenyu hizi?
Hebu.
Hizi picha ziko hapa, hizo sijui hizi ni kompyuta hizi afande? Hizi. Hizi. Si zenyu hizo?
Yangu inakuanga HP.
Ya kuna kuanga HP.
Ya AC HP.
Hii si HP? Na hapo naona monitor hapa
Maka
Hiyo ni yangu ya nyumba.
naona, eh?
Hiyo ni yangu ya nyumba.
Ni kwa nyumba?
ulikuwa unatumia nani?
Ah, ni mimi nilipiga tu hivyo.
Ni ulipiga hizi picha? Juu hapa naona monitor, naona sijui hard disk, hata si hapa, si hata hii ni hard disk hii unaona kabisa.
Hard disk zetu zote zinakuanga Transcend.
Okay. So hizi si hizo.
Marcus,
Hizo ni zangu za nyumba hizo.
Hizi zako za nyumba.
uko na hard disk ngapi wewe?
Nakuwa na tatu kwa nyumba.
We hii kitu ni nini teketeke ni kuhusu nini? Hii yenye mnasema teketeke?
Afisa, unajua umeingia in privacy yangu, unasoma messages.
Eh?
Unasoma messages zangu afisa.
Sasa nikuulize wewe unataka kunipinga kusoma? Unataka kunipinga kuona?
Hizi yako.
No, unakaa mjeuri. Hmm? Wewe Samaritan, huyu mnafanya kazi naye aje huyu? Hata kucooperate naona kidogo anasuasua. Hmm? Wewe. Mbona unakaa mjeuri hivi?
Haya, nataka mniambie nyinyi mkiwa wote, bado niko na shida na wewe. Nataka mniambie mlango ilivunjwa na nani mkiwa hivi watatu. Mlango ilivunjwa na nani?
Sasa hata si tuwezi elewa venye ilivunjwa kwa sababu hata Samaritan anatupigia atuuliza kama kuna msee alikuwa mwisho kununua ofisi. Sisi tukasema hapana. Junior alitupigia akasema anapitia kwa ofisi tudhani maybe ni aliacha hii.
Najua hata simu ya kwanza si tulipigia hata.
Swali ni nani alifunga mlango mkiwa watatu hivi wakati mlifunga kazi?
Ni mimi nilifunga mlango.
Nani alifunga? Wewe ndio ulifunga mlango. Wewe tu bado ndio ulisahau.
Akarudi akaconfirm.
Nilirudi ofisa. Mimi nilirudi sababu nilikuwa nataka confirm video kama zimeingia. So usiku nilikuja tena kuconfirm, ilikuwa kitu saa 4. Ndio nilikuwa naenda kuwatch ball. Nikakuja nikaconfirm video zimewekwa na nikaenda. So mimi ndio nilikuwa mwisho kufunga mlango. Sasa sijui kama Marcus alirudi tena ama Jesse ama Alvin. Lakini for me mimi niliacha
Na sasa nikuulize, wewe unajua mimi unanishangaza Samaritan. Ninajaribu kuhoji watu wako, wewe unajaribu kuongea kuwatetea, si ndio?
Si kuwatetea, ni mimi naongea venye kulienda sababu mimi niliambia Marcus, nikupigia simu nilikwambia narudi tena. Narudi. Na nikamwambia narudi kwa ofisi kuconfirm, akaniambia alikuwa ameweka video. Juu kuna time anawekanga video 9 inaacha kuwa 9 PM inakuwa 9 AM. So nilikuwa na confirm ndio ikuwe 9 AM ya asubuhi.
Haya, nikuulize swali. Wewe nikikuoje hapa, si nimekuongelesha before wakuje, nikakuuliza nani nani ana ufunguo.
Yes.
Ukaniambia huyu ako na ufunguo, huyu ako na ufunguo, ukaniambia huyu hana, huyu anasema ako na ufunguo.
Na huyu.
Ufunguo alitoa wapi?
Alvin ulitoa wapi funguo? Juu mimi najua funguo yenye nilikuwa na mimi nilikuwa na funguo. Mimi najuanga Alvin ananga funguo.
Hiyo funguo ndio yenye Peter alikuwa nayo tuliitisha.
So huyu hana kifunguo.
Oh, ndio ulipea.
Ndiye apatea, ndiye alichukua huyo.
Mimi sikumbuki akipewa. Juu mimi nilitumanga Jesse achukue funguo yenye nilikuwa napita.
Ah.
Unaona?
Tena afisa ni ufunguo ya gate.
Ufunguo
Ni si ya
Hapana, wewe usitukoroge wewe.
wewe si nimeuliza saa hizi hapa,
Si sasa tumesema uko na kifunguo ya hapa wewe.
uko na funguo za wapi? Ni za gate ama ni za huku?
nimeuliza watu wote wenye wako hapa.
Eh?
Sikiza, nimeuliza saa hizi hapa wote mkiwa mmekaa, nikauliza nani na nani ana ufunguo. Si nimeanza one one by one.
Ufunguo ya hii. Eh.
Kila mtu ameniambia ukasema una ufunguo, una ufunguo, una ufunguo. Hapa nimeongea mambo ya gate.
Najua
Na nakuuliza, nimekuuliza mambo ya gate ama nimekuuliza hii mlango?
Padlock iko na funguo ngapi, Marcus?
okay, kuna funguo mara mbili, tuko na za gate kila mtu. Ya hapa ndani mimi na Jesse na wewe.
Ndio hiyo.
Juu ya Peter
Alvin uko na funguo za huku ndani?
Hiyo.
Lakini wewe si afande amesema tu saa hizi vifunguo ni za mlango nani wako nayo? Wewe si umeitika ukasema uko nayo wewe.
Si umesema uko na ufunguo? Saa hii
Alisema
Eh?
sasa imekuwa ni ya gate.
Eh?
aliuliza kama niko na
Ama ni si unatuchezea akili?
Nimeuliza ufunguo tukiwa tunaongelea mambo ya nini?
Eh?
Ya hii mlango. Si nimeuliza hivyo?
Ni si unacheza akili naye, unacheza na akili yetu?
Nimeuliza hivi tukiwa na hii mlango. Si nimeuliza hapa saa hizi. Nimeuliza mlango wa gate ama nimeuliza hii? Hii ndio nimeuliza na ukasema uko na ufunguo. Wakati hao walikuwa wanazungumza ufunguo, ulisema hapa. Kwani basi nyinyi wote mko na funguo za gate? Wewe uko na funguo ya gate?
Za gate tuko nazo sisi wote.
Nyinyi wote.
Juu hii padlock kabisa inafunguliwa na funguo tatu. Jesse ako na funguo yake. Marcus ako na funguo na mimi niko na funguo. Alvin hawezi pata funguo ya huku unless akuwa alichotolesha, lakini chenye najua ni ati Alvin ana funguo za hii padlock.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.